Yes, leo tuko mitaa ya Kariakoo, fire kabisa. Tulikuwa tunapita, tuko kwenye harakati zetu, tukamwona ndugu yetu Rayvanny yuko anapiga picha, watu wengi wamejaa hapa. Tukajiuliza na sisi kitu gani kinaendelea hapa, ngoja tupate maelezo matatu kutoka kwa ndugu yetu bwana Rayvanny. Mambo vipi?
Eh bana, poa kabisa ndugu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, tulikuwa tunapita, tunaenda tuko kwenye mzunguko wetu, lakini kwa bahati nzuri tumekuona huko hapa, afu tumeona watu wamejaa sana.
Oh yeah. Oh yeah. Nikawa najiuliza mmejuaje niko hapa?
Sisi tumekuona.
Nikawa najiuliza kwa sababu hii picha niliambiwa imechorwa, kila mtu akawa ananitumia message, tumeiona picha yako, tumeona picha yako. So nikasema leo ngoja nije niione inavyoonekana, au sio bana, na mimi nipige picha, au sio? So na mwenyewe nimekuja nimeshtukiza kama ulivyokuja wewe. Kwa yeah. Ni kitu kizuri ambacho nimependa. Unajua hii ni love.
Yeah, for sure.
Sio kila mtu anaweza kafanya, kwa hiyo nimetaka nije leo nimuone alochora ni nani, au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alochora umekutana naye mpaka sasa hivi so far?
Nimefika hapa nimeulizia, nimeambiwa anafika so muda. Nimeambiwa anafika sababu hakujua kama mimi nakuja hapa. So nikajua nikija hapa nitamkuta yuko hapa around, lakini na nimeambiwa anakuja so muda.
Okay, hii picha nikiangalia ni picha ambayo sio muda mrefu sana.
Oh yeah.
Alafu EP yetu ya Flowers imetoka kitambo.
Oh yeah.
Kama sikosei, zimepishana muda kidogo.
Yeah.
Hii love imeonyeshwa na huyu shabiki ambaye kafanya hiki. Wewe labda umejitayarisha kumpa zawadi gani?
Na sasa sio kitu ambacho naweza nikaongea kwa sababu before nilijua nikawa nawaza mtu kwa sababu hapa kuna bodi, kuna kulipia eneo, hizi rangi zote nikawa confused nani kaichora.
Yes. Yeah, sure. Yeah.
Lakini nilipata taarifa kwamba ni watu wa Platoons kutoka Ufaransa, so wamemtafuta mtu amechora.
Yeah.
So ni kitu ambacho yani sikutegemea kama kinaweza kikafanyika kwangu, so nimekuja nione, lakini pia niseme nashukuru kwa Platoons, au sio bana, walochora, au sio bana, Apple Music kwa kufanya hichi kitu hakijaifanyika Tanzania. So me, I'm so so happy for that and I'm so grateful. That's love. That's much love.
Wow, sure. Tumeona wengi wanafanya hivi hata kwenye mabaja.
Kwa sababu ingekuwa ni billboard ambayo imetengenezwa ya picha, ningesema okay, ni kitu ambacho watu wanafanya, lakini mtu kuchora, au sio bana, kuwaza kutengeneza hichi kitu, you know this is art, afu hii ni love.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo iko deep sana, so nikasema lazima nije nione.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa naenda kwenye swali langu, tumejaribu kuziona picha za hivi hata kwenye mabajaji, hata kwenye makosta hizi ambazo zinapita za abiria, kwenye gari unakuta mtu kachora gari yake private au pikipiki.
Yeah. Zile ni sticker.
Yes, sawa.
Zile ni sticker mtu anaenda anaitengeneza anabandika, lakini hii ni kitu imechorwa.
Yeah.
Kama unaona picha ilivyochorwa. Yaani bana, nafikiri ndo mchoraji kafika. Inakuwaje mzee?
Okay, njoo mwana.
Ndio the first time nakutana naye.
Yeah. Mambo vipi mzee?
Ndio the first time nakutana naye.
Poa sana, vipi?
Uko poa?
Fresh tu.
Bwana, tumeona umefanya kitu kikubwa sana mpaka Rayvanny amesema bwana, ngoja nikaonane na ndugu yangu alichofanya kitu hiki. Wewe uliwaza kitu gani? Tuangalie kamera kule.
Yeah, mi nilitafuta tu na watu kutoka South Africa, so wakaniambia bwana, kuna kazi ya kupainti Rayvanny kwenye ukuta mkubwa, so tukaongea tukakubaliana, ndo nikaanza kuifanya hiyo.
Yeah. Alikulipa mkwanja najua.
Yeah, kiasi sio yeah.
Okay. Rayvanny yuko hapa.
Lakini pia ilikuwa ni kitu kikubwa kwangu baada tu ya kusikia kwamba ni ya Rayvanny, kwa hiyo iliingia moyoni direct na kuipaint kwa mapenzi makubwa zaidi.
Yeah, kweli.
Okay.
Yeah.
Ulitumia muda gani kuichora hii?
Hii tumetumia kama siku 5 kwa kila kitu.
Hey, I say. Rayvanny unaweza.
Nilichokuwa nakuwa confused, nilikuwa nawaza huyu mtu kaamua nini kutengeneza, au sio, kutafuta bodi, rangi.
Yeah.
Nilikuwa na washikaji zangu, nilikuwa nachanganyikiwa, nasema hii picha nikiona mbona kama ni mtu amegharamia, alafu imekuwaje mpaka imefanyika?
Yeah. Yeah.
So nilipofika nafikiri jamaa anaweza kaongea vizuri akaeleza hawa ni kina nani ambao wametengeneza, sababu naye ame explain kwangu pia.
Njoo kwa huku hivi. Kamera iko kule.
Yeah.
Yeah, okay. My brother, kama Rayvanny alivyokupa nafasi ya kueleza, hii tukio kwanza lilikuwaje? Mtu anayekuangalia aweze kuelewa.
Hii ni wateja ni Wafaransa ambao wametokea, lakini wenyewe wapo South Africa.
Okay.
Mteja anaitwa Platoon ambao ukiona pale wamebandika stika yao, ambao wameshirikiana pamoja na kampuni nyingine inaitwa Bazat, ambao wenyewe wanakuwa wana contact na ma-artist all over the Africa, wanafanya project, wanamtafuta msanii ambaye yupo kwenye hit na anatengeneza na nyimbo nzuri na ametoa album hivi karibuni.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo walivyokuja Tanzania, hii kwanza ni introduction ya Apple Music Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo wakaona kwa msanii ambaye anafaa kwa kipindi hichi, kwa sababu Rayvanny atakuwa ametoa albamu yake ya Flowers, kwa hiyo wakaamua mcheki Rayvanny.
Rayvanny. Okay.
So then wakamcontact artist, then wakanicontact mimi kama photographer kwa ajili ya kudocument all the process.
Okay, all the project.
Yeah.
Okay, sawa Rayvanny. Juzi wakati tuko kwenye press ya Zuchu, wakati tunajiandaa kwenye show ile ya Zuchu ile ya tarehe 18. Ukuwepo kwenye press. Salamu alichukua simu akakupigia simu, akadokeza kwamba unafanya interview na Apple. Hem, tuambie labda mtu ambaye alikuwa hajui kwa sababu ilikuwa ni juujuu. Mwambie ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na Apple.
Na hapo ni kampuni ambayo sisi tunauza miziki yetu, tunaweka miziki yetu au so. So wale ni watu ambao wanaangaliaga numbers au sio bana, wanaangaliaga watu ambao wako na impact, wanaangaliwa sana. Na mimi nisema mashabiki zangu wananisupport sana. Nimekuwa napata bahati hiyo kwamba nakuwa napata watazamaji wengi kama kwa Afrika nzima, Maboko ulikuwa wimbo namba 1, yani manake umenunuliwa sana, umetazamwa sana, si unaelewa?
Pamoja sana. Yes, yeah, sure.
Hadi kafika namba 1 na picha yangu ikakaa kwenye cover ya Apple. So kitu kidogo.
Yeah.
Hicho vitu tulikuwa tunaviona zamani kwa kina wakati labda umesafiri nje, unaona wanafanya watu wanaweka mabillboard, wanaweka mapicha ya watu.
Yeah, for sure. Yeah.
Zile ni kwa sababu wanaangalia impact yako kwamba okay, umepata hiki, umefanya hivi, umefika level hii.
Okay.
Kwa ni kama inakuwa kama partnership sasa.
Yes, exactly.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mashabiki ambao wananisupport worldwide kote, mpaka watu wanakuwa wanaweza kuniconsider kwa sababu wasanii wako wengi sana.
Yeah. Yeah. Kote duniani. Okay, yeah.
Kuona kwamba okay, tuanze na Rayvanny mi kwangu ni kubwa sana.
Yeah, for sure.
Ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikijui, lakini baadaye nimekuja kuambiwa, nimefika nimeambiwa na jamaa kwamba okay, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Nikapigiwa pia na mtu wangu wa digital platforms, akaniambia bana, hao ni watu wa Platoons na picha wako.
Yeah.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa confused, nilikuwa nawaza nani anaweza kagaramia vitu vyote akafanya.
Yeah. Yeah.
Acha tu hao Platoons na kufanya vitu vyote, nime appreciate sana, lakini sana niseme nampongeza sana mshikaji kwa sababu angeweza kumpa dili afa angenichola ovyo ovyo, angeniweka ovyo ovyo, lakini kaweka kitu kila mtu ambacho anasifia, watu kibao wanapita.
Yeah, art, yeah. Yeah.
Yaani mimi simu yangu haipiti siku nikaangalia ba DM zangu naangalia sijaona mtu amenitumia hii picha.
Yeah, hii picha.
Tuko fire Vanny Boy, so that's love. Yaani kitu kikubwa ambacho nafikiri for the first time ndio imefanyika, kwa sababu nyingi
Yeah, for sure, man.
Yeah.
wakizifanya za Apple wanafanya labda zile za mabillboard kama unakuta kwenye mabango yale ya ma screen, lakini iko very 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 creative, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Kwa mimi niseme mwanangu, unaitwa nani jina?
Naitwa Mims.
Mims, nina mengi ya kuongea na wewe.
Memes, eh?
Yes.
Yes, Mims, nina mengi ya kuongea na wewe na mimi nimefurahi sana kiukweli. Licha ya kwamba ulipata dili, umepewa mitonyo, lakini what you did is great.
Yes, sure.
I'm so grateful, I'm so happy. Yani umetisha sana. Umetisha sana. That's all I can say.
Yeah.
Na ni kama Mungu tu, ndugu zangu mmeniibukia, wazee wa kuchungulia chungulia kwenye vioo. Yo, shout out to Bongo5. Thanks for the love.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Mimi naitwa Vanny Boy.
Njoo tumalizie swali la mwisho sasa. Wewe mwanangu, umetisha sana.
Yes.
Ngoja aje kwanza.
Okay.
Njoo.
Unataka kumaliza nini?
Njoo kwanza. Yasin, swali moja hivi. Unamalizia swali moja tu Rayvanny. Nataka tuongelee amaboko. Amagulu, amaboko kimtindo, alafu na karantini. By the way, umefanya vitu vikubwa sana. Tukizungumzia karantini, tumeongelea ile sini yako au ile verse yako, watu wamekuja kuiba, Rayvanny kafanya nini? Kwa sababu watu Rayvanny hapa kazingua.
Yeah.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, watu wanakuja kurealize kwamba okay, kumbe Rayvanny kafanya kitu kikubwa sana. Amaboko umetoka pia umefanya kitu kikubwa sana. Tuambie huu mwaka unauzungumzaje baada ya tuanzie kwenye corona mpaka sasa hivi.
Kwanza niseme corona kila mtu imemdisturb kwa sababu show nyingi zimekuwa cancelled.
Yeah.
Kama mimi nime cancel show zaidi ya 10. Kwa sababu nilikuwa na show 3, 4 si Kenya, nilikuwa na show Mwanza, nilikuwa na show sehemu nyingi.
I say, yeah.
Kwa sababu nilikuwa nimetoka kutoa Flowers. Baada ya hapo sasa show zilikuwa zimekuwa nyingi. So all in all hatuwezi ku complain kwa Mungu kwa sababu kila plan anakuwa na plan anaiweka kwa maana sahihi.
Yes. Yeah.
Lakini speaking about quarantine, idea alinipigia Diamond akaniambia bana, na idea hii na idea hii na idea hii. Akanambia tufanye kwa sababu yeye most of the time ananiconsiderga, anajua kwamba Ray anaweza kufanya vitu vingi kwenye beat.
Yeah, ujanja ujanja mwingi.
Lakini ile verse nilivyoifanya hata Diamond mwenyewe alikuwa kama yuko disappointed.
Yeah.
Ina maana hapa ndo tumemaliza. Nikamwambia eh. Kila mtu alikuwa anashangaa. Hadi rafiki zangu nikiwa play ngoma anasema yani ndo umemaliza.
Ay, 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 ay. Eh.
Nikamwambia ya. Mama kajika. Hata kuiplay walikuwa hawataki, wanaona Ray anachanganyikiwa. Lakini Ray sasa unajua kuna ile mtu hawezi kunyoshea kwamba verse yako ni mbaya.
Yeah. Yeah, for sure.
Anazunguka kwamba da, ulikuwa unaonaje kama unaweza kutafuta option nyingine hivi?
Yeah.
Basi mimi nikaenda nikafanya option nyingine, lakini nikawaambia, nikasema bana, kwa mimi
Yeah. Yeah.
binafsi yangu ni kwamba napenda kufanya kitu ambacho Kipo creative na kipo tofauti.
Yeah, for sure. Kabisa.
Umeona? Kipo creative na kipo tofauti. Si unanielewa? Kwa hiyo nikawaza okay, kuna nyimbo unaweza ukafanya haina lugha na watu wakaipenda. So nilivyoimba ile ngoma ile folk beat folk cha sha king kidike kum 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 I love you. Unaona bana? Kwa hiyo nilivyofanya ile ngoma sha sha king kidike mama akajikata. Kila mtu alikuwa anachanganyikiwa, anaona kila mtu alikuwa anaona imewezekana vipi? Au sio bana? Ray imefanya vipi? Chill bro. Imekuwa vipi? Unaelewa sijui? Imekuwa vipi Ray ikafanya hivi? Imekuwa vipi Ray kaiweka hivi? So kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nataka kila mtu aweze kukipenda. Unaweza kaangalia watoto wamependa, watoto wadogo wanapenda, so that's love.